You, may God bless you, may God bless you.
Amen. Amen.
Karibu sana my friend.
Amen. Amen. Amen.
Thank you Lord. Thank you Lord.
Oh.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Tuwe na msomi mzuri wa Kiswahili ili tupate kukomboa wakati.
Amen.
Neno la Mungu ndilo linalomweka mtu huru, na kwa sababu ya siku tatu kuwa hapa, tunatamatisha siku ya leo. Ujumbe wa siku ya leo ni huu: utafanya nini na lile neno ulilosikia siku tatu? Thank you Lord.
Asante Yesu.
Mkazi wa 44 na viungani mwake, utafanya nini kwa lile neno ulilosikia kwa siku tatu? Huo ndio ujumbe wa leo tunapotamatisha mkutano wetu. Hatukuleta dini, hatukuleta kanisa letu, hatukuleta wazee wa kanisa hapa, hatukuleta askofu hapa. Tumemleta Yesu huyo aliyesulubishwa akafa na siku ya tatu akafufuka.
Yes. Yes.
Thank you Lord.
Asante Yesu.
Mjumbe aliyenena siku ya jana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, nalifahamu alinena mambo mazito, kwa sababu injili hii imelipiwa gharama. Tuko katika misingi ya mitume na manabii, walilipia gharama ya damu yao wenyewe.
Yes.
Hivyo hatujaleta mzaha area hii.
Yes.
Yesu mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni.
Yes.
Swali ni hili, baada ya siku hizi tatu utafanya nini na lile neno ulilosikia?
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Thank you Holy Spirit.
Asante Bwana.
Injili ya Yohana 15. Injili ya Yohana 15. Thank you Lord.
Asante Yesu.
Tuanzie na Yohana 5. Tuanzie na Yohana 5. Sasa unaposikia neno la Mungu likihubiriwa kama jinsi lilivyohubiriwa jana, rafiki yangu mpendwa, ungalijua usingelifanya mzaha na neno la msalaba, usingelifanya dhihaka na neno la msalaba,
Yes. Yes. Yes.
kwa sababu kuna wanne wanaoshuhudia kwamba Yesu ndiye.
Yes.
Kunao wanne wanaoshuhudia kwamba Yesu ndiye.
Yes.
Kusema Yesu ndiye ni kusema Yesu ndiye Mungu.
Yes.
Mungu wa Wakristo anaitwa Yesu Kristo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Yohana 5:32.
Yohana 5 mstari wa 32.
Anzia 31.
Biblia inasema, mimi nikijishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu si kweli. 32 Yuko mwingine anayenishuhudia, nami najua ya kuwa ushuhuda wake anaonishuhudia ni kweli. 33 Ninyi mlituma watu kwa Yohana, naye akaishuhudia kweli. Lakini mimi siupokei ushuhuda kwa wanadamu, walakini ninasema haya ili ninyi mpate kuokoka. 35 Yeye alikuwa taa iwakayo na kung'aa, nanyi mlipenda kuishangilia nuru yake kwa muda. 30 Lakini ushuhuda nilio nao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohana, kwa kuwa zile kazi alizonipa Baba ili nizimalize, kazi hizo zenyewe ninazozitenda zinashuhudia ya kwamba Baba amenituma.
36. Endelea.
Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia. Sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona, wala neno lake hamnalo likikaa ndani yenu, kwa kuwa ninyi hamwamini yule aliyetumwa na yeye.
Mwisho 39.
Mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia.
Sasa tuende 15. 15 tusome, ndiyo tuende moja kwa moja kwa neno la Mungu.
15. Yohana 15 ule mstari wa 24 na 25.
Inasema hivi: kama nisingelitenda kwao kazi alizozitenda mtu mwingine, wasingalikuwa na dhambi, lakini sasa wametuona mimi na Baba yangu na kutuchukia. Lakini litimie lile neno lililoandikwa katika Torati yao, walinichukia bure.
Haleluya.
Amen.
Neno lililonenwa na waliotangulia kwamba walilichukia bure. Na nena kuhusu kama jinsi nilivyosikia Roho wa Mungu akiuliza, utafanyaje na lile neno lililosikia mkazi wa 44 na jirani mwema wa kanisa hili la Agape, utafanya nini na lile neno lililonenwa?
Yes. Yes. Yes.
Kunao wanne wanaoshuhudia kwamba Yesu ndiye.
Yes.
Namba moja ni Yohana Mbatizaji, ambaye kwa huyo watu wote walipata kuamini kwamba Yesu ametokana na Mungu.
Yes. Yes.
Ila yeye kakaa kwa muda mfupi na ushuhuda wake ukawa muda mfupi.
Yes.
Yesu akasema kunaye anayeshuhudia kuliko Yohana Mbatizaji. Naam, hata zile kazi ninazozitenda zashuhudia zaidi ya Yohana.
Yes. Yes.
Yaani miujiza na ishara na uponyaji na kazi za Mungu zinashuhudia kwamba Yesu atokana na Mungu na ndiye Mungu.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Kunaye watatu anayeshuhudia. Watatu ni Mungu mwenyewe ambaye bado hamjakwisha kumwamini, maana hamjawahi kumuona. Na wanne anayeshuhudia ni neno la Mungu ambalo kwa hilo mwachunguza maandiko mkidhani katika hayo kuna uzima wa milele, ila yale maandiko yanena juu yangu.
Yes.
Kwa hivyo shuhuda zinazoshuhudia Roho wa Mungu katika Kristo Yesu ni nne.
Yes.
Lakini leo Roho wa Mungu auliza, utafanya nini na lile neno lililohubiriwa hapa yakini siku tatu?
Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Imepewa ukimwamini Yesu, imepewa ukimsikia Yesu akihubiriwa upate kumwamini.
Yes. Yes.
Nitarudia tena, mwanadamu aliye hai imepewa ukishasikia habari za Yesu, hakuna majadilio hapo, ni lazima umwamini.
Yes. Yes. Yes.
Siku zile za COVID-19 serikali ilitangaza by saa 12 tuingie katika nyumba zetu kama kuku. By saa 1 uingie katika nyumba kama kuku, ili ujinusuru maisha yako katika magonjwa hatari kama COVID-19.
Yes.
Sasa kuna jambo baya kuliko COVID-19, kusikia neno la msalaba na ukafanya dhihaka nalo ni hatari kubwa kuliko kuvaa maski ya COVID-19.
Yes. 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 Yes.
Hallelujah.
Amen.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Neno la Bwana likihubiriwa, ni lazima mwanadamu upate kuamini, kwa sababu usipoamini, kama wazee walioshuhudia hapa na kina mama mahali hapa na vijana na watoto, wanaposema wameokoka, wameokoka nini?
Yes.
Hii kuokoka ni nini? Thank you Lord.
Asante Yesu.
Umeokolewa nini? Kwani uko katika hatari ya nini? Hatari iliyomo ndani yako upate kuokoka ni ipi? Yohana 3:36. Tunaposema tumeokoka, usilete kisingizio kwamba katika kanisa letu hatusemagi tumeokoka.
Yes.
Usiseme katika dini letu hatusemagi tumeokoka, kwamba siku ya wokovu ni siku ya mwisho.
Yes. Yes.
Sisi tunaosema tumeokoka, tumeokoka katika hukumu ya Mungu inayowaka kwa wasioamini kwamba Yesu ndiye, wanaofanya dhihaka na neno la msalaba.
Yes. Yes.
36 Yohana 3.
Inasema hivi, amwaminie mwana yuna uzima wa milele,
Amwaminie Bwana na uzima wa milele,
asiyemwamini mwana hatauona uzima,
asiyemwamini Mwana hata uona uzima,
Bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Hasira ya Mungu inamkalia yote yule anayesikia kuhusu Bwana anafanya mchezo juu ya hilo jina.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ajapoendesha magari ya kifahari, ajapokuwa na ploti Githurai 44 na viungani mwake, hasira ya Bwana inawaka juu ya yule anayefanya mzaha na jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Mpendwa, tunakupenda, hatujakuja kukuhukumu, ila tukuambia kweli, hakuna uhai nje ya jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Yes. Yes. Yes.
Hakuna uhai nje ya jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Yes.
Kwa hivyo Bwana asema hasira ya Mungu inawaka kama kichekecheo kwa wale wasioamini kwamba Yesu ndiye.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Na kwa sababu katika taifa letu la Kenya kila mtu humkiri Mungu, kila mtu humkiri Mungu. Hata katika vibango vya waganga wa kienyeji wameandika kwa nguvu za Mungu, ila katika huyo Mungu hajatafsiriwa ndani yao kama huyo Mungu ni Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Katika mila na tamaduni, wanaoomba wakielekeza vichwa wa Kirinyaga wanamtambua Mungu wa Kirinyaga, ila kama huyo Mungu hayumo ndani ya Kristo Yesu, wajapotoa kafara elfu na elfu ni kazi ya bure.
Uh-huh. Yes. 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 Yes.
Haleluya.
Amen.
Ita jina la Mungu yeyote, ita ni sawa, lakini Mungu kwako na kwangu atajulikana katika Kristo Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Yohana wa kwanza 5:1. Yohana wa kwanza 5:1. Thank you Jesus.
Yohana wa kwanza mlango wa 5 kuanzia mstari wa kwanza. Kila mtu aaminiye kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu,
Kila mtu anayemwamini kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu.
na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye.
Kila mtu apendaye mwenye kuzaa, yani apendaye Mungu, humpenda yule aliyezaliwa na huyo Mungu.
Yes.
Kama hakika unampenda Mungu, utampenda Kristo Yesu.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Mkazi wa 44, kama Mungu ni Mwokozi, utamshabikia Yesu na kumpenda.
Yes. Yes. Yes.
Hautaudhika unapoona watu wakitaja jina la Yesu mahali hapa.
Yes.
Hautakerwa kusikia jina la Yesu likitajwa mahali hapa.
Yes.
Ikiwa Mungu ni rafiki yako, aliyezaliwa na huyo Mungu ndiyo Kristo Yesu, si rafiki wako wa karibu.
Yes. Yes. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Hizi zingine ni stori za jaba, wanasema vijana.
Yes.
Kama unampenda Mungu, utashika neno lake.
Yes.
Dalili ya kuonesha kwamba unampenda Mungu ni kuyapenda maneno ya huyo Yesu.
Yes. Yes.
Yohana 14:23. Yohana 14:23. Thank you Jesus.
Asante Yesu. Yohana 14:23. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda
Yesu akajibu akamwambia, kama mtu akinipenda, ishara ndiyo hii,
atalishika neno langu.
atalishika neno langu, halitamkwaza,
Yes, na Baba yangu atampenda,
na Baba yangu atampenda,
nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
na tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Yes.
Anayempenda Baba humpenda Yesu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Dalili ya kuonesha kwamba unampenda Yesu si kusema stori za Yesu sana, si kuweka stika ya kusema Jesus loves me, ni kushika neno la Yesu na kulipenda.
Yes. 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 Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kushika neno la Yesu japo ni gumu, ukalishika. Watu wengi wanapenda miujiza ya Yesu.
Yes.
Watu wengi wanapenda kutendewa na Yesu.
Yes.
Ndio maana siku za Yesu walifuata mikate, maana miujiza ya Yesu imeshabikiwa kweli kweli.
Yes. Yes.
Hatuna tatizo na matendo ya Yesu, hatuna matatizo na miujiza ya Yesu, lakini maneno ya Yesu yanatukera sana, mchungaji.
Yes. Mm. Yes.
Maneno ya Yesu ni kikwazo kwa wasioamini. Haleluya.
Amen.
Yohana 10:33, Yesu auliza, ni katika maneno gani haya, matendo gani Wasema kwa ishara na miujiza hatukukupiga mawe, ila kwa sababu ya yale maneno unayosema kwamba wewe ni mwana wa Mungu, hivi kujilinganisha na Mungu twakupiga mawe.
Oh yes.
Kama unampenda Mungu hautachukizwa na jina la Yesu.
Yes.
Unajua 44 kuna mfano wa utaua sana.
Yes.
Watu wa dini ni kibao 44.
Yes.
Watu wa dini ni kibao 44.
Yes.
Ishara ya kuonyesha hakika wewe ni mfuasi wa Yesu ni kupenda kwako huyo Yesu na maneno yake.
Yes. Yes.
Anaposema anipendaye aipendaye nafsi yake ajihadhari ataipoteza, na anipendaye mimi achukue msalaba wake anifuate.
Uh-huh. Yes.
Hayo maneno yasikukwaze, hayo maneno yasikukere, uyapende hayo maneno hayo hayo.
Yes. Yes. Yes.
Hivyo ndiyo ishara kwamba Yesu ni rafiki wa karibu.
Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Kuna kikundi kilichosema cha Wayahudi walimchukia Yesu sana, walipenda ishara, maana Myahudi hajaamini, lazima aone ishara apate kuamini. Baadhi yao walimwamini. Yohana 8:31, Yesu anasema kwa wale Wayahudi waliomwamini, mumefanya vizuri kuniamini, lakini testi ya kuamini kwenu ni yale maneno ninayosema yasiwakwaze. 31 Yohana, Bwana asema mmenifuata nyinyi Wayahudi wachache, lakini mkishika neno langu, mkishika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtajua kweli, na kweli hiyo itawekeni ninyi huru.
Yes. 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 Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Mwafanya vizuri kuandama, mmependezwa na miujiza, mmependezwa na mikate, mmependezwa na kufunguliwa macho, mmefunguliwa macho yenu, viziwi wenu wamepata kusikia, vipofu wamepata kuona, wafu wenu wamefufuka, lakini msikwazwe na maneno yangu.
Yes. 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 Yes.
Swali ni hili, mkazi wa 44, mbona unakwazwa na jina la Yesu na unampenda Mungu? Haleluya!
Amen.
Mbona neno la Yesu ni kikwazo? Unapowaona watu wakihubiri Yesu unakwazwa kweli kweli, na hivi unasema nampenda Mungu. Haleluya!
Amen.
Ujumbe ni huu, ukimsikia Yesu akihubiriwa ni lazima upate kuamini.
Yes. Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Saratani ya dhambi iliyomo ndani ya moyo wa mwanadamu hutolewa tu na damu ya huyo aitwaye Kristo.
Yes.
Saratani ya dhambi haitolewi na radiotherapy.
Hallelujah. Yes.
Saratani ya dhambi haitolewi na chemotherapy.
Yes. Yes.
Saratani ya dhambi haitolewi na kifagio.
Yes. Yes.
Saratani ya dhambi haitolewi na kuvaa kanzu ndefu na kusema kipaimara.
Yes. Yes. Yes.
Saratani ya dhambi ni kuwa rafiki na Yesu.
Yes. Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Huwa ninashangaa ukimsalimia mtu wa dini, jambo la kwanza ni kukuambia, unajua pasta, mimi ni mtu wa Katoliki, mimi ni mtu wa SDA, pole pasta, mimi ni mtu wa Presbyterian. Mimi namuuliza, sikukuuliza hivyo, nimekuuliza uhusiano wako na Yesu uko vipi?
Yes. Hallelujah.
Maana dini isingelitaka wewe uwe huru.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi, wala hajui kwamba anaitenda.
Yes.
Atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
Yes.
Lakini mwana anapokuweka huru, anakuweka huru kweli kweli.
Hallelujah.
Kanuni ya kuonesha kwamba Yesu ni rafiki ni kuyapenda maneno yake.
Yes.
Kwa hivyo Yesu asema kuna yule anayeshuhudia mzuri kuliko Yohana, huyo lazima muamini.
Yes. Yes.
Kama hamtaamini maneno yangu, kama hamtaamini maneno yangu, basi niaminini kupitia kwa matendo yale ninayotenda.
Yes. Yes. Hallelujah.
Utatorokea wapi mkazi wa 44?
Yes.
Bwana amesema, nisingelisema haya maneno kwenu hamngelikuwa na hukumu, lakini nimeshatoa maneno kwenu,
Yes.
Ni lazima kuwa na reaction baada ya kusikia neno la msalaba.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Unaposikia ujumbe, mpendwa, it is a matter of life and death.
Yes.
You have nothing to lose ukimwamini Yesu.
Yes. Hallelujah.
Maisha yako yamo mkononi mwa huyo Yesu.
Yes.
Maisha yangu na pumzi yangu imo mkononi mwa huyo Yesu.
Yes.
Yesu anawaambia Wayahudi, soma ile 10:37. Yohana 10.
Yohana 10:37. Kama sizitendi kazi za Baba yangu,
Kama sizitendi kazi za Baba yangu, msiniamini.
msiniamini,
Mstari unaofuatia,
lakini nikizitenda,
lakini nikizitenda kazi za Baba yangu,
ijapokuwa hamniamini mimi,
ijapokuwa hamniamini mimi, maneno yangu yanawakera.
ziaminini zile kazi,
Ziaminini zile kazi,
mpate kujua na kufahamu ya kuwa Baba yu ndani yangu, nami ni ndani ya Baba.
mpate kujua na kufahamu ya kwamba Baba yu ndani yangu, nami ni ndani ya Baba. Yaani kazi za Mungu, kazi za Roho Mtakatifu, uponyaji na ishara na kazi kuu za Bwana zashuhudia kwamba Yesu ndiye.
Hallelujah.
Ukikerwa na maneno ya mchungaji Lazarus, ukikerwa na maneno ya mchungaji Maina kumhusu Yesu, usikerwe na matendo makuu ya Mungu aliyokutendea.
Yes. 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 Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Ukikwazwa na maneno ya wahubiri, kusema wahubiri wa siku hizi wameharibika, wahubiri wa siku hizi wanaitisha pesa, wahubiri wa siku hizi wanauza mafuta.
Yes. Hallelujah. Yes. Yes.
Elewa, sio wote wanaofanya hayo.
Hallelujah.
Usipoamini maneno yao, amini kazi nzuri Yesu anafanya.
Yes. Hallelujah.
Tutatorokea wapi?
Hallelujah.
Oh, mchungaji, sikuamini wahubiri wa 44 ni walaghai na mikora wote.
Yes. Yes.
Lakini unakumbuka siku ile Bwana alikuponya huo ugonjwa.
Yes.
Ulikuwa ufe wewe katika hali ya kifo chako, kitanda chako cha mauti.
Yes. Yes.
Bwana kakunusuru maisha yako upate kuamini.
Yes.
Ulipopona hata kanisa leo hukanyagi.
Hallelujah.
Ulipopona Jumapili ndio unatoa nguo vizuri, ukiinama na sabuni ya kipande na ya omo ufue nguo, unaambia wengine nenda ukaniombee.
Yes. Yes.
Na Bwana amekutoa katika kitanda cha kifo wewe.
Yes. Hallelujah.
Bwana amekutoa katika kitanda cha kifo wewe, ili kwamba useme Yesu nionee huruma.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Yesu alipowaponya watu siku zile alipokuwa Galilaya, hakuwaambia watu waniamini, maana iliwapasa baada ya kutendewa muujiza moja kwa moja wamfuate.
Yes. Yes. Uh-huh. Yes.
Hakuwaambia watu, hey Lazaro, nimekufufua basi anza kunifuata. Lakini moja kwa moja, Lazaro toka nje. Na kesho yake Yohana 12, Lazaro yuko mezani akila na Yesu na kunywa chai pamoja na Yesu.
Yes.
Maana ya kupasa baada ya kutendewa hicho alichotenda, amekupa kazi, unakaa nyumbani.
Hallelujah. Yes. Hallelujah. Yes.
Amekupa kibarua, unakaa nyumbani.
Yes. Yes.
Amekupa jamii nzuri, unakaa nyumbani.
Yes. Yes.
Umekosa kuona muujiza, ukadharaulia mbali matendo makuu ya Bwana.
Yes. Yes.
Hukumu ya Bwana iko juu yako kwa kutoamini.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Usipoamini neno la Bwana, amini yale aliyokutendea.
Yes.
Ni mkono wa Bwana. Watu wote walikufa kwenye hiyo matatu ukabaki.
Yes.
Lakini ulipobaki ukasema ni bahati ya mtende. Haukuona mkono wa Mungu juu ya mambo hayo. Ulizika wengine, ukafunika mchanga na kijiko, alafu ukarudi nyumbani ukasema huwa ninakula vizuri na kufanya mazoezi asubuhi, nina afya nzuri, ukasahau matendo makuu ya Mungu.
Yes.
Roho wa Mungu analia juu yako, mtu wa Mungu wa 44.
Yes. Yes.
Roho wa Mungu analia juu yako.
Hallelujah.
Roho wa Mungu analilia roho yako. Ni lini utarudi mtoto?
Yes.
Ni lini utarudi nyumbani?
Yes.
Ni lini utarudi nyumbani?
Yes. Yes.
Zako katika album, uone mahali Mungu amekutoa.
Yes.
Angalia albamu yako ya zamani ukiwa katoto kadogo, uone mahali Mungu amekutoa, hata bila kuhubiriwa.
Yes. Yes. Yes.
Angalia mahali Mungu amekutoa.
Yes.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Bwana.
Imekupasa baada ya kusikia sauti ya kinywa chake, mpendwa rafiki wangu wa 44, hai, utaamini siku gani?
Yes. Yes.
Umehubiriwa tangu utoto, umesikia mambo haya tangu utoto, utaamini siku gani?
Yes. Yes. Yes.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Imagine Bwana anatupatia option. Usipoamini maneno yangu yanakukwaza, angalau amini kwamba nimekulinda maisha yako upate kuniamini.
Yes.
Yohana 12:48. 12:48 Yohana.
Inasema hivi.
Ogopa ushahidi wa neno. Ogopa ushahidi wa neno.
Yes.
Heri neno usingelisikia, maana kama usingelisikia usingelihukumiwa.
Yes. Yes.
Lakini sasa umesikia, utajitetea na nini?
Yes. Yes.
Why?
Yes.
Utajitetea na nini?
Yes.
Picha hii itakuwa mbele zako siku ya Kiyama.
Yes.
12:48 Yohana.
Nasema hivi. Yeye anikatae mimi,
Yeye anikatae mimi,
asiyeyakubali maneno yangu,
asiyekubali maneno yangu, anayemhukumuye.
anaye amhukumuye. Neno hilo nililolinena
Neno hilo nililolinena
ndilo litakalo mhukumu siku ya mwisho.
ndilo takalomhukumu siku ya mwisho.
Yes.
Ogopa ushuhuda wa neno.
Hallelujah.
Ogopa ushuhuda wa neno.
Yes.
Neno ni Yesu.
Yes.
Kule mbinguni wanamuita Yesu, huku duniani walimdharau, waliona mtu ni mtu wa kawaida.
Yes. Yes. Yes.
Hata hapa siku hizi tunamuita fundi wa mbao.
Yes.
Wamemuita Yesu fundi wa mbao, wamemrudiusi Yesu kama fundi wa mbao.
Yes. Yes.
Lakini Bwana asema kule mbinguni siku ya Kiyama mtanijua kama neno.
Yes. Yes. Hallelujah.
Utafanya nini na lile neno ulilosikia mkazi wa 44 ukajifanya kwamba hukusikia? Tatizo la neno ni hili: ukisikia hata uweke pamba, hata uweke elastoplast, umesikia, umesikia.
Yes.
Hilo neno utaligoja, utalipata limekugoja. Ndilo linakuambia.
Hallelujah. Yes.
Unakumbuka tarehe 14 mwezi wa 9 katika 44, katika mitaro ya 44, viungani mwa 44, unakumbuka wale wazee walikuwa wanarukaruka kama watoto wajinga?
Yes. Uh-huh. Yes. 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 Aha.
Unakumbuka wale vijana?
Yes.
Unakumbuka ukipita pale pale barabarani ukivuta bangi na ukasikia sauti ya kinywa changu na picha inaletwa?
Yes. Yes. Yes.
Neno lile lililolikataa litakufuata hata siku ya Kiyama.
Uh-huh. Yes.
Ndio Roho wa Mungu anauliza, oi, utafanya nini baada ya siku 3 lile neno lililosikia utafanya nini juu yake?
Uh-huh. Yes. Oh. Yes. Yes. Oh.
Mimi nikisikia neno likihubiriwa, nikiwa mtu wa Mungu nimetoka kanisani, nitasimama hapo angalau dakika 2 nisikie.
Yes. Yes.
Sitasema hawa si wa dini yetu, nipite kando kando.
Yes.
Sitasema hawa si wa dini yetu, nipite kando kando.
Yes.
Maana hilo neno linahubiriwa kwa sababu yangu, sio kwa sababu ya jirani yangu.
Yes. Yes.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Naenda kutamatisha. Bwana Yesu alipokuwa ananena maneno katika chuo, pata kusoma mudi ya Yesu akihubiri. Tumezoea kuhubiri social gospel, kwamba mpatie mwenzako high five, na sio vibaya kupeana high five, lakini kuna wakati wa kuambiana kweli chungu inayowekeni mtu huru.
Yes. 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 Yes.
Bwana kamenyana na wale Wayahudi walioitwa Mafarisayo na Masadukayo, walisoma chuoni Agano la Kale kwamba Masihi anakuja aitwaye Yesu, atakapokuja atawaonesha mambo yao yote.
Yes.
Ila alipokuja walimdharau kwa kimo chake na hali yake na kazi Na madevu aliyofuga. Wakamdharau. Yohana 8:22. Yale maneno tunaenda kusoma yasinenwe juu yako, mkazi wa 44.
Hallelujah.
Ninaomba haya maneno tunaenda kusoma yasinenwe juu yako, mkazi wa 44. Maana haya ndiyo maneno ya mtu ya mwisho, anaanza kuambia mtu aonywaye mara nyingi akishupaza shingo lake atavunjika ghafla, wala hatapata dawa. Mithali 29 mstari wa kwanza. Aonywaye mara nyingi akikausha shingo lake atavunjika ghafla, wala hatapata dawa. Hautakuwa na wahubiri kila siku wakikuhubiria. Kuna siku utawatafuta hautawaona. Kutakuwa na njaa, sio chakula wala kunywa, bali ya kiu cha neno la Mungu. Lile neno lililodharau utalipata mbele yako siku ya hukumu.
Hallelujah.
Yohana 8:22 hadi 24.
Inasema hivi: basi Wayahudi wakasema,
Basi Wayahudi wakasema,
je, atajiua?
Hebu anzia 21.
21. Basi akawaambia tena,
Basi akawaambia tena,
mimi naondoka, nanyi mtanitafuta,
mimi naondoka, nanyi mtanitafuta,
nanyi mtakufa katika dhambi yenu,
nanyi mtakufa katika dhambi yenu, mimi niendako, nyinyi hamwezi kuja.
mimi niendako, ninyi hamwezi kuja.
Hebu sita hapo. Haya maneno Bwana anasema kama roho yake imeugua sana. Amewarai Wayahudi na kuwaonesha hakika hasemi mambo haya kwa niaba yake mwenyewe. Amewapembeleza sana, lakini wamefanya mioyo yao kuwa mizito. Haya ni maneno ya mwisho, yaani anawaambia kwa njia nyingine, mmeshahukumiwa tayari, hata mfanye nini, hata mfanye nini, mmejitafutia hukumu juu yenu nyinyi wenyewe. Hebu rudia sehemu hiyo ya maandiko.
Basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta.
Akawaambia tena, mimi ninaondoka, Yaani kuna wakati japokuwa mmenidharau, mutanitafuta. Wale wahubiri wako wapi? Yule mchungaji jirani yuko wapi? Wale wainjilisti wako wapi? Kumbe mambo haya yalikuwa kweli, kumbe haikuwa mzaha, ilikuwa kweli kwamba kuna siku watu watakuwa kwamba kabisa wanamtafuta. Lakini japo watamtafuta, what will happen?
Nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Hamtanipata kwa kuwa mtakufa katika dhambi yenu. Yaani hamtakuwa na nafasi hata moja ya kutubia dhambi zenu. In other words, the Lord is declaring the wrath of him towards the unbelievers then. Yaani anaweka hukumu yake tayari. Hukumu ya Mungu imetolewa tayari kwa wale wasioamini. Kwa hivyo nawaambia ninaenda zangu, ndio mtanitafuta ila hamtaniona, bali mtakufa katika dhambi zenu. You have no ability even to repent of your sin. Mimi nilisoma haya maneno nikashtuka. Hallelujah.
Amen.
Sasa wakati wa neema tunapiga kelele hapa tukiwarai watu watubu. Lakini mpendwa rafiki yangu na jirani wetu mwema wa 44, isifikie mtu akuambie ninaenda zangu na wala hautaniona tena. Haya ni maneno ya kuogopesha sana. Heri mpatane kabla hajaondoka. Heri uombe msamaha kabla hajaondoka. Mtakufa katika dhambi zenu. You have no time to repent. You have no opportunity to repent. The next verse.
22. Basi Wayahudi wakasema, je, atajiua?
Basi Wayahudi wakasema, Atajiua, maana wanatafsiri kwamba mambo yote wanatafsiri katika hali ya mwili. Aha.
Kwa kuwa asema, mimi niendako ninyi hamwezi kuja.
Mimi niendapo Huwezi kuja. Already the judgment is cast upon you.
Yes.
Mumejitwalia hukumu kwa kutoniamini mimi.
Yes.
Niendako mimi hamwezi kuja.
Yes.
Aha.
23.
Aha.
Akawaambia, nyinyi ni wa chini, mimi ni wa juu.
Nyinyi ni wa chini, mimi ni wa juu.
Nyinyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu.
Nyinyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu. Mstari wa mwisho.
24.
Kwa hiyo anarudia tena kusisitiza, kwa hiyo nalisema,
Kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu,
naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu. Kwa nini?
kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye,
Kwa sababu msiposadiki kwamba mimi ndiye.
mtakufa katika dhambi zenu.
Amerudia kufa katika dhambi zenu mara tatu.
Yes.
Hayo maneno ukisoma mwambie mwenzako haifai. Haifai haingilii kwa maneno kama hayo. Ni very serious words.
Yes. Hallelujah.
Hata mtu ukikosana naye akuambie baba nani, nimekuachia Mungu, ninakoenda hutaniona, utanifuata wala hutaniona. Ni heri upatane na huyo, japokuwa umekosana, angalau upatane tu unyenyekee. Haleluya.
Amen.
Rafiki wangu wa 44, tunaposoma mstari wa mwisho Yohana 3:18 na 19.
Yes.
Tafakari maneno haya. What will you do concerning the words that have been spoken since Friday mahali hapa?
Yes.
Mpira uko upande wako sasa. Hujafa, hujaumbika, uko na nafasi nzuri ya kumwambia Bwana, nimesikia maneno yako Bwana, nihurumie, maana imeandikwa, yoyote atakayeliita jina la Bwana ataokolewa.
Yes.
Warumi 9:13, yeyote atakayeliitia aseme Bwana nionee huruma, mimi ni mwenye dhambi, nimekuasi tangu utoto wangu, nionee huruma.
Yes. Yes.
Yeyote atakayeomba huruma atapata rehema. Atakayeliitia jina la Bwana, yeyote yule ataokolewa.
Yes.
Soma mahali nilisema usome
Yohana 3
18, 19. Tumaliza na hiyo mstari. Inasema aje?
inasema, amwaminie yeye hahukumiwi.
Amwaminie huyo Yesu hahukumiwi. Mkazi wa 44, ukimwamini Yesu umevuka katika kifo na kuingia uzimani, hauhukumiwi kamwe milele.
Yes.
Lakini katika huo huo mstari wasema asiyeamini amekwisha kuhukumiwa.
Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Yes.
Kwa hivyo anapowaambia wale Wayahudi mtakufa katika dhambi zenu, awahukumu moja kwa moja. Asiyemwamini Yesu, ajapotembea na mavieti, ajapoishi Runda, ajapofanya lolote lile na utajiri na fahari hii, anatembea akiwa marehemu.
Yes.
Huo ndio ukweli mchungu wa rafiki kuambia rafiki mwingine.
Yes.
Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru ilikuja ulimwenguni, lakini watu walipenda giza kuliko nuru, kwa kuwa matendo yao yalikuwa maovu. Tunatamatisha na swali hili. Rafiki wetu wa karibu, our neighbor, what will you do concerning the word that have been spoken to you since Friday? Ukijificha kusema wahubiri wameharibika, yale Mungu amekutendea yatatoa ushuhuda kwamba Bwana alitenda ili upate kumjua, ukamweka pembeni. Utajificha wapi? Ukilikataa neno la mhubiri, neno la maandiko, utafanya nini juu yake? Maana siku ya kiyama utalipata linakugojea. Thank you, Holy Spirit.
Asante Yesu.
Thank you, Holy Spirit. Siku inakuja na ndio hii, watawatoa katika masinagogi na kuwaudhi na kuwaua, na yule atakayefanya hivyo atadhani kwamba anamfanyia Mungu huduma. Bwana akasema katika hiyo Yohana 16, watawatoa katika masinagogi, leo ni katika makanisa, kwa kuhubiri kweli na kusema kweli kama hii Hapa na yeyote atakayemuua Mkristo atadhani anamfanyia Mungu huduma. Wakati Yesu akinena maneno haya, tayari walikuwa wamemtoa mtu mmoja katika sinagogi, yule kipofu. Watu wa dini walikuwa wamemtoa tayari, ili maandiko na unabii utimie. Kama Yesu yupo, unabii huo ulikuwa tayari umeshatimia. Mkristo wa 44, usiposimama katika kweli ya neno la Mungu, damu ya watu wengi itaulizwa juu ya mikono yako. Usiposimama na ushuhuda, usipothibitisha imani yako kwa matendo, hata jirani yako hajui kwamba unampenda Yesu, uko na kesi kubwa ya kujibu. Wakati umewadia tuwe serious na haya tunayoyatangaza.
Yes.
Mhubiri wa jana akasema injili hii imemwagiwa damu nyingi sana.
Yes.
Manabii wa zamani walikufa kifo cha uchungu, na mitume wa Mwokozi wetu Yesu Kristo walikufa kifo cha uchungu, ili sisi tunaoishi leo tupate kupona.
Yes. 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 Yes.
Tusimame kwa miguu yetu.
Asante Bwana.
Thank you Jesus.
Asante.
Thank you Jesus. Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Thank you Jesus.
Asante Bwana.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Anakuja Yesu. Amen.
Ameni, haleluya.
Anakuja Yesu.
Ameni, haleluya.
Oh, anakuja Yesu.
Ameni, haleluya.
Anakuja Yesu.
Ameni, haleluya.
Oh, wapendwa tujiandae,
Ameni, haleluya.
maana anakuja Yesu.
Ameni, haleluya.
Oh, wapendwa tujiandae, maana anakuja Yesu. Oh, mambo yote yatapita, bali anabaki Yesu. Oh, na fahari ya dunia ambayo inapita yote. Oh, anakuja Yesu. Oh, anakuja Yesu.
Yako. Rafiki wangu wa 44, usife katika dhambi zako. Ukifunga macho katika dhambi yako, hakuna wakati wa kutubu, hakuna wakati wa kuomba msamaha. Usije kuambiwa kwamba utakufa katika dhambi zako. Haleluya! Wakati unapotembea na nguvu za mwili huu, unapumua na nguvu ya mwili huu, una wakati wa kumwambia Baba, nisamehe Baba, nisamehe Baba, nisamehe Baba, mimi ni mwenye dhambi, nilizaliwa katika dhambi, nihurumie Baba, nikumbuke siku ya mwisho. Yemele kaima za karabihana. Thank you, Lord. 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 Aipendaye nafsi yake ajihadhari ataipoteza. Anayeokoa nafsi yake ataipoteza. Anayejitoa nafsi yake kwa ajili yangu ataiokoa. Haleluya. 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 Sipati patanishwa ila damu yake Yesu. Hukumu yanitisha ila damu yake Yesu. Imba hakuna, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa. Ila damu yake Yesu. Imba hakuna, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa. Ila damu yake Yesu. Imba utukufu una damu yake Yesu. Hukumu yanitisha ila damu yake Yesu. Imba hakuna, hakuna kabisa dawa ya makosa kweli ya kututakasa bila damu yake Yesu. Sema hakuna, hakuna kabisa dawa. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Sema hakuna. Yele kaima zakana rabila. Yele kani ya mazana. Yele kani ya mazana. Hakuna, hakuna, hakuna. Thank you, Lord. Tunaenda kuomba maombi yetu ya mwisho, wapendwa rafiki zetu na majirani wema. Kuna mmoja aliyepiga magoti mbele za Bwana. Nitaomba mchungaji aombe kwa ajili ya mtu huyu. Omba kwa ajili ya mtu huyu, mchungaji. Mchungaji Lazaro na marafiki wachungaji waliokuja. Tuombe kwa sababu ya nafsi hii.
Hallelujah.